Niaje watu wangu, nimekuja hapa na sijakuwa mtu amefurahia hata kidogo. Leo nataka kuongelesha ma Gen Z. Gen Z, si nilidhani sisi ni watu tofauti na wazazi wetu? Si nilidhani sisi sahii Gen Z ati ni wale watu tutakomboa hii nchi? Lakini kulingana na juzi venye nimeona, sijaona hatukuwa na tofauti na wazazi wetu. Wale wazazi wetu walikuwa wanapatiwa 500 wanaenda wanachagua ule kiongozi anawalipa. Sijaona hata sisi kama tuko na tofauti. Kwani nimeongelea hii story? Juzi nimeona ma-Gen Z tumeandamana, tumeitisha for accountability, tumeitisha serikali mzuri, tumeteta sababu ya corruption venye imejaa. Alafu after then sisi tu ma-Gen Z ninaona tunalipwa tuende tukarukaruke, tuende tucongratulate gari ya mtu ameleta, amenunua, amepimba, amefanya kenye amefanya, na tunaona kama ni kitu ya maana sana Gen Z. Imagine sikuwa nafikiria tunaweza set low bar yetu hivyo. Sikuwa nadhani tunaweza rudi chini hivyo. Imagine saa hii tunaitisha serikali mzuri, tunasema venye corruption imejaa. Then after then huyo huyo mwenye anatufanyia hivyo, tunakuja tunarudi tunasikia kijana yake anakuja kulaunch gari, mnaenda mnapatiwa 200 300, mnaenda mnashinda mkirukaruka huko. Sasa jiulize, umemaliza kurukaruka sababu mlimaliza ile kitu mlipatiwa huko ishaisha. Umerudi huko kwako Kariobangi, umerudi kwako Korogocho Mathare, kwenye unalalanga Kasingo hata kwa kalipa miezi 2, labda huku ukiitisha kazi upate kitu ya kufanyanga daily, unaenda kufurahia upatiwe pesa kidogo urukaruke uentertain. Sasa hata najiuliza tofauti yetu na wazazi wenye wanalipangwa 500 waende wakapande bus waende wakalaunch affordable housing, na sisi tunalipo na sisi ma-Gen Z wenye wanalipwa hiyo pesa kidogo waende wakarukaruke waki entertain gari ya mtu, tofauti ni gani? Kwa sababu mimi sijaona tofauti yoyote hapo. How comes Gen Z ndio tunaruka nje kwa barabara kusema tunaandamana? Imagine hata nisikia shame on me sana, hata nikasikia mpaka nimeaibika kuitanishwa na ma-Gen Z sababu how comes sisi tunaitisha for justice kwa watu wenye waliluzu hai, tunaitisha serikali mzuri, tunasema tunataka, tunasema 2027 tutafanya tofauti, lakini kama hivi ndivyo tuna behave, sioni hata 2027 yenyewe tukifanya tofauti, sababu venye tu mlilipwa huko mkaenda KICC, the same same tu mtalipwa na muende mchague ule kiongozi anatakikana ama ule kiongozi anataka kuchaguliwa, sababu mtu anaitisha justice halipangwi ndio abadilishe nini, abadilishe msimamo wake. Kama wewe ni witness inamaanisha ukienda hata ulipwe, unaweza sema hata mwenye alikuwa amedhulumiwa ndio amedhulumiana. Imagine sikuona ikuwa mzuri Gen Z. Yaani hata kama huyo kijana alikuwa anataka kuwasaidia venye mnasema mnataka kusaidiwa ama ni kijana mwenzenyu, hiyo over 15 million si angekuja hata at least awafanyie kitu kingine. At least hata ungesema angeongeza pesa kidogo, at least hata anzie kakampuni, hata kama ni kakampuni kadogo kataandika vijana 40 ama 100, tukiendelea hivyo ingekuwa better. Lakini mi hata sioni gari ni sababu ya faida, sababu ukiweza fanya mahesabu hizo gari zilikuwa zimelalisha pesa mingi, zinalishaka ngiri 3, ngiri 10, ngiri 10 kwenda ngiri 15 hapo katikati. Sasa hebu fanya mahesabu hiyo gari iki hesabu hizo pesa by the time irudishe milioni 15 ni miaka ngapi? Ni almost miaka 3 na sasa swali yangu inakuja, ni wapi tajiri anataka faida anaweza enda kuwekelea kazi kwa kampuni itarudisha after 3 years ama 4 years na halipu katikati. Unajua hiyo gari bado itakuwa saa zingine haitakuwa inaenda kazi sababu kuna siku inataka kufanywa service, kuna siku imeharibika. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo gari hiyo miaka nimesema tatu nusu na nusu, si hiyo tu itarudisha exactly. Kwa hivyo si faida ilikuwa inatakikana. Lakini nyinyi ma-Gen Z labda muone hapa ni ile do yenu yenye mnashinda mkisema mnaibiwa, mnaibiwa, ndio imeenda hiyo hizo mapande za kufanya kazi zingine zenye zina divert attention ya Gen Z. Nyinyi ndio mlikuwa kwa barabara na mkasema mnataka justice, mnataka serikali mzuri, lakini kama hivi ndivyo mta behave kama wazazi wetu wa 1960 wale wanaenda wanalipwa 500 wanaenda wanachagua ule kiongozi wanataka. Juzi nimeona kina mama zetu wameenda wakaingia kwa mabuses wameenda ati waenda kupatiwa 500 waenda wakashangilia for the housing zikifunguliwa. Nikadhani sisi ma-Gen Z ati sisi tuko tofauti. But kama hivi ndivyo mta behave, imagine sioni tofauti. Sioni tofauti. Na kama tutaendelea hivi, imagine kesho we have a long way to go. Ndio tuseme tunataka serikali iko na accountability. Tutaishi sababu, na ndio maana unaona hata viongozi wana interrupt maandamano zenyu na magoons, hata wanakuja kusimamisha hizi maandamano sababu wanajua tu hakuna kitu kingine mnatetea.
Ama mnaenda mnapatiwa chakula siku 2, ama mnapatiwa 500 pale, mnafurahi na mnaacha mpaka mna divertiwa kwa attention yenye mlikuwa mnataka. Sasa hata mkatokea kwa barabara tena, mnaweza kuwa mkiitisha justice gani na mmeonekana mtakuwa mnapatiwa 500 na mnakubali? Gen Z, think, think bana.